Alikuwa anamtafuta kijijini na akatoroka kwao.
Hujafundwa na umeenda jando la hospitali.
Moyo unauma.
Karibu.
Mimi wala sitaji hilo embe. Mume wangu, nilikuwa nakuomba ruksa endapo kuita maji mara moja.
Eh? Kumekucha sasa. Mke wangu, unajua mimi nakupenda. Unafahamu vizuri jinsi gani ninavyokupenda mke wangu. Si unajua mimi nina wivu. Naomba usichelewe. Au kama vipi? Acha niende nikachote mimi mwenyewe.
Usijali mume wangu. Hili pia ni jukumu langu. Alafu hivi kizidi sana ni ugonjwa.
Na mimi nimekuwa mgonjwa kwako.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda mke wangu.
Moyo unauma. Moyo unauma.
Ah, ina maana mpaka sasa hivi mke wangu hajarudi. Nilimwambia mimi ningeenda mwenyewe bombani. Pia kabisa. Anajua kama mimi nina wivu. Anajua kabisa mimi mume wake Imrani mimi nina wivu.
Hivi ni yeye au namfananisha? Kama namfahamu ni yeye kweli? Au namfananisha? Atakuwa yeye.
Karibu wewe. Yaani nilikuwa nakuangalia na kufananisha ni yeye au sio yeye.
Ndio, ni mimi.
Karibu sana. Ndio mimi Imrani. Umekuwa
Hata umekuwa handsome.
We. Ha, maana nilikuwa najiuliza ni yeye au sio yeye. Nilikuwa nakufananisha. Karibu.
Asante.
Za huko nyumbani?
Ah, za huko nzuri tu.
Karibu. Tukae.
Asante.
Karibu sana.
Nimekuja tu.
Sawa, karibu tukae. Karibu sana.
Asante.
Za huko nyumbani?
Ah, za huko nzuri tu, sijui nyie.
Ah, mimi nashukuru Mungu salama tu.
Na tunaendelea vizuri.
Kwa maelekezo yao. Nilijua nitapotea lakini mtani ule ule tu.
Umepajuaje mpaka umefika?
Nimeulizia. Na mtaa unaonekana ni maarufu sana.
Mimi nashukuru watu wengi wananifahamu Imrani.
Na kweli unaonekana umejipata.
Nashukuru Mungu. Watu wananifahamu kama mimi ni Imrani. Leta habari.
Ila tu na maagizo yako.
Maagizo yangu? Kutoka kwa nani?
Wewe ukiona tu utajua ametoka kwa nani.
Sawa.
Imrani mwanangu, mimi ni baba yako. Nimekuolea wewe mwanamke uliyomuona, na mimi ndo nilioandika barua. Hata mimi babu yako aliniolea mama yako. Ishi naye kiupendo wewe mwanamke, kama mimi baba yako. Naomba unisikilize maneno yote mwanangu, nimekulea vizuri na kutakia kila la heri katika ndoa yako, na Mungu akubariki, mzae watoto na pia riziki upate nyingi sana. Usaidie familia yako na sisi wazazi wako. Nakutakia maisha mema mwanangu.
Samahani, mbona unalia?
Moyo una majonzi, moyo unauma.
Karibu sana.
Asante.
Ghafla dunia inagiza na pumzi inakata, ave moyo unauma, ni vile ulivyofanya. Ave moyo unauma, unauma sana.
Nina moyo sio jiwe, nina moyo sio jiwe, nina moyo sio jiwe.
Moyo unauma, moyo unauma.
Mume wangu, hiki ni kitu gani? Yaani mimi kutoka mara moja tu na kwenda kisimani, umemwingiza mwanamke chumbani kwetu.
Mariam, Huyu ndio chaguo langu na nitakayeishi naye na atakuwa mke wangu kuanzia leo. Cha msingi uchukue kile kilichokuwa cha kwako na uondoke.
Hapana mume wangu. Mimi nafanya kama sijaona kitu chochote kile. Sijaona kitu mume wangu. Sawa, nimekufumania na mwanamke sawa. Mimi yote nimesamehe mume wangu, nimesamehe kila kitu. Kumbuka na mimi ni mkeo. Mume wangu, mimi pia ni mke wako. Basi mruhusu aondoke kwao, mruhusu basi aondoke mume wangu.
Mariam, sikiliza nikwambie. Ikiwezekana chukua kile kilichokuwa cha kwako na uondoke.
Hapana mume wangu. Mume wangu, basi kama kitu chochote nimekukosea, naomba unisamehe mume wangu. Mbona hatujagombana kwa chochote? Mbona sijakosea kitu chochote mume wangu?
Mariam.
Ndio ishakuwa hivyo Mariam. Eh? Angalia kilichokuwa chako, sawa? Uondoke. Ishatokea. Huyu ndo mke wangu kwa sasa hivi.
Mimi siondoki, siondoki mume wangu.
Unasemaje?
Mimi siondoki, siondoki mimi.
Safi Mariam, usifute machozi.
Mume wangu.
Mariam. Safari njema.
Mimi siondoki kokote, ndo nishafika sasa. Yaani siendi, siendi kokote. Mbona sielewi? Mnaniletea drama gani? Alafu wewe. Siongei na wewe. Kwa hiyo mume wangu umeamua kunipiga mimi kisa huyu, si ndio?
Nimeshakwambia uondoke, lakini bado tu unashindwa kunielewa. Si ndio?
Siendi. Nipige niwe, siendi kokote, siendi, siendi, siendi.
Naomba uondoke. Pumbavu wewe.
Nina moyo sio jiwe, nina moyo sio jiwe.
Sawa, naondoka, ila ipo siku utanikumbuka. Kamwe sitarudi tena katika maisha yako, na hii ni ahadi kwangu. Nakuchukia. Ukiniona nitemee mate, na endapo ukinikumbuka nichomee ubani.
Moyo unauma, moyo unauma. Oh, yeah. Umebadilika, kiangazi na masika, jasho lanitiririka, ni maumivu tu.
Kula kiapo mbele ya kuta hizi, ukavuta amani yangu, ukaniacha na vumbi la ndoto. Moyo unauma, unachoma kama miba, ni jasho la usaliti.
Imrani, umeamua kuvunja ahadi yetu. Nakuchukia, ama zako ama zangu, upite chini nipite juu. Nakuchukia.
Moyo unauma, moyo unauma, moyo unauma.
Mariam, shida nini mdogo wangu? Mariam, mbona unalia?
Mume wangu amenifukuza na akasema hataki kuniona tena nyumbani kwake, ana mwanamke wake anayempenda. Mimi hanihitaji tena. Dada, mimi naishije mimi?
Kwani nini kimesababisha mpaka imekuwa hivi? Je, bwana,
Mimi sielewi chochote kile, sielewi. Mimi nilikuwa tu nimeenda zangu kuchota maji, narudi namkuta mwanamke ametoka chumbani kwetu.
Usilie mdogo wangu, hii ni mitihani wanawake tunapitia, na wewe sio wa kwanza kupitia hayo. Hata mimi dadako nilishawahi kupitia, najua maumivu hayo. Ila naomba usilie mdogo wangu, ukiendelea kulia utaniliza na mimi dadako. Usilie sawa?
Siwezi, inaniuma, mimi naumia, dada, naumia mimi.
Siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe. Naomba usilie mdogo wangu, naomba tuende nyumbani. Mimi ni dada yako, atakaye kuacha mimi nitakubeba, kwa sababu mimi nawe ni damu moja, siwezi kukutupa. Naomba tuondoke nyumbani, naomba tuondoke nyumbani mdogo wangu, sawa?
Oh, yeah. Umebadilika, kiangazi na masika, jasho lanitiririka, ni maumivu tu. Moyo unauma,
Karibu.
Kwa hiyo wewe ndio bingwa Kama Simba na Yanga, Umechukua ubingwa wa ligi kuu, huna mpinzani eh? Umekuwa bingwa wa kuchezea watoto wa watu, umekuwa bingwa wa kuchezea hisia za watu eh? Umeshashinda. Hivi unajua mdogo wangu anapitia nini mpaka sasa? Unajua anapitia nini mdogo wangu eh? Mwanaume uliokuwa na roho mbaya, ukujali hisia za mkeo, ukamfukuza ukamtoa nje mchana kweupe, akizalilika, akizalilika mbele za watu, watu wanamwangalia, watu wanamtazama, hukuwa na huruma hata tone. Huna utofauti na shetani, na wala sikutofautishi na shetani.
Naomba unisikilize kuhusu mdogo wako, simtaki na wala sina hisia naye. Ninayempenda ndo naishi naye.
Oh. Kwa hiyo yule alikuwa kama kimada eh? Mbona umempotezea muda wake? Kama ulikuwa kuna mwanamke unampenda katika maisha yako, kwa nini yule umpotezea muda wake? Kwani ulichezea hisia zake? Unajua mapenzi yanauma, mapenzi yanauma. Nimepitia kama alopitia mdogo wangu mimi. Akiumia najua maumivu yake, na kama alikuwa amekukosea ungemwambia, mngejenga kama wanandoa, myamalize. Lakini amerudi anakuta mwanamke anatoka ndani kwake. Hebu vaa kiatu chake, kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Nyinyi wanaume, kwa nini mna roho za kishetani? Hamliziki hata mkipewa nini. Mnataka mpewe nini eh? Ndugu wangu anapitia, analia, anapitia magumu, anatoa machozi kila kukicha eh?
Inawezekana yule kungu wenu aliyewafunza akuwafunza vizuri kama alivyofunzwa huyu naishi naye, ndiye aliyeteka hisia zangu pamoja na akili yangu.
Inawezekana wewe ndo hujafundwa na umeenda jando la hospitali. Ungekuwa umefundwa usingemfanyia haya ulomfanyia mdogo wangu. Na hili likumbuke, Silela alisema hutokuja kumpata mwanamke anayekupenda kama Mariamu, na utakuja kuumia na mapenzi, utaumizwa na utalia kama alivyolia Mariamu. Hii ni laana nakupatia, na ibaki akilini mwako. Kwa hiyo.
Moyo una majonzi, moyo unauma. Unaccompanied heart, moyo una majonzi. Ooh, yeah. Moyo una majonzi, moyo unauma. Unaccompanied heart, moyo una mojo.
Penzi, kwani unafanya nini hapa? Yaani huyo mwanamke huyo fute kwenye akili yako.
Sio kirahisi kama unavyofikiria.
Yaani mimi ndo shasema nataka umsahau huyo kivyo vyote vile. Usinichanganye.
Moyo unauma.
Ah, karibu baba.
Asante sana mwanangu.
Za nyumbani.
Nyumbani nzuri.
Vipi huko?
Ah, huko mvua tunalima mipunga mingi sana mwanangu.
Penzi.
Mwanangu. Ukafuata nini hapa Jeni? Wiki 7 alikuwa anamtafuta kijijini. Na akatoroka kwao. Mimi sitaki nimuone huyu.
Mwanamke. Kwa hiyo unataka kusema amenidanganya mimi? Alichokuja kuniambia huku amenidanganya. Huyu mwanamke alivyokuja huku amesema umemwagiza
Moyo unauma.
na amekuja na barua, na ile barua niliheshimu maamuzi yako uliyoandika kwenye ile barua. Iliandika kwamba mwanangu Imrani, nimekuolea huyo mwanamke, naomba umpokee kama unavyoniheshimu mimi. Baba, huwezi amini, nikamwacha yule mtu ambaye ninayempenda.
Imrani mwanangu.
Nimemwacha Mariam mimi baba, yote kwa ajili yake huyu, lakini kumbe ni mwongo. Kwa nini umenidanganya? Naomba uondoke.
Basi, naomba
Naomba uondoke. Pumbavu mkubwa. Naomba uondoke.
Mwanangu, nenda kamwombe mke wako msamaha.
Baba, mimi naenda kumwomba Mariam msamaha. Lakini sijui kama Mariam ataweza kunisamehe baba. Acha niende.
Imrani, nenda mwanangu.
Naenda baba.
Ooh, yeah.
Toka! Toka!
Shemeji,
Nimesema toka kabla sijakuitia mwizi.
nimekuja kumfuata mke wangu Mariam.
Hivi unajisaulisha akilini mwako kwamba yule mwanamke uliyomtimua ukamdhalilisha mbele za watu, watu wakamwona kama kituko, wewe ulisema huna hisia naye kabisa, eh? Una mwanamke wako unayempenda, si ndio? Eh? Sasa hivi amekuwa mzuri, umekuwa na hisia naye sasa.
Shemeji, usifanye maamuzi hayo. Mimi nimekuja kwa ajili ya kutaka maelewano na mke wangu. Bado namhitaji mke wangu, bado nampenda Mariam. Ni tatizo tu ambalo limetokea. Sikutaka mimi kufanya hivi. Yule mwanamke uliyemuona pale nyumbani kwangu, yeye ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Shut up! Chanzo cha matatizo ni wewe, mwanaume usiojielewa, mwanaume mwenye roho ngumu kama ya shetani. Unataka kuniambia nini nikuelewe? Eh? Kwamba uliyofanya mimi sikuyaona? Nilikufuata mimi nikiwa natoa machozi kwa ajili ya kuweka ndoa yenu sawa. Ulinitimua ukasema mimi sijafunzwa na mdogo wangu hajafunzwa. Kwa hiyo sasa hivi tumefunzwa, eh? Eh, sisi si hatujafunzwa. Kungu yetu sisi hajatufunza vizuri. Leo umerudi kwa wasiofunzwa.
Yule mwanamke aliharibu ndoa yangu. Yule mwanamke aliyenifanya nikamkana, nikamtusi vikali kwa mtu ninayempenda. Ila yule mwanamke anatoka kijijini kwetu, si mwanamke wa hapa. Namfahamu tangu zamani, tangu nikiwa mtoto kule kijijini. Na alivyokuja, alikuja na barua, anasema kwamba hii barua imetoka kwa baba yangu. Nikasoma ile barua, kilichoandikwa mule kwenye ile barua kwamba tayari mimi nishaozeshwa mke. Ni maamuzi aliyofanya baba yangu nyumbani kijijini, ndio yule mwanamke akaja. Sio kwamba mimi nilipenda kuwa naye. Kumbe yule mwanamke alikuwa ni muongo, ametengeneza barua ya uongo kwamba barua imetoka kwa baba yangu, kumbe ni muongo. Najuta kwa nini ameniharibia ndoa yangu. Kwa nini najuta? Kwa nini amesababisha mimi kuachana na mke wangu? Ameniharibia ndoa yangu, amenisababishia matatizo mimi kuachana na Mariam. Yule mwanamke sio mtu mzuri, ni mwanamke ambaye ni muongo, ni mwanamke ambaye namchukia katika maisha yangu. Amenitonesha kidonda ambacho sitoweza kukisahau katika maisha yangu. Amenitia dosari, ameniingiza baka katika moyo wangu ambalo sitoweza kulisahau. Amethubutu kuikata kamba yangu ya upendo kati ya mimi na Mariam. Tafadhali
Nisikilize.
naomba,
Unajua unanichekesha.
naomba nisamehe. Naomba urudishe kamba yetu ya upendo. Ni mimi niliyokata kamba ya upendo, lakini naomba uirudishe tafadhali. Naomba mnisamehe.
Nisikilize Imrani. Mimi sio kuirudisha kamba yenu ya upendo. Kamba umeikata mwenyewe. Na kamba ikikatika haiwezi kurudi kuwa kama mwanzo. La sivyo utaifunga tu na itaonekana ina fundo. Unafikiri Mariamu atakapokuja kwako, unafikiri atakuwa ni yule wa zamani? Utafikiri atakupenda kama zamani? Umeshaikata kamba na hata kama ukiifunga itakuwa na kifundo. Nisikilize kwa makini. Mariamu akikusamehe, basi mimi nitakusamehe. Na kama Mariamu hajakusamehe, naomba usitie mguu wako hapa na nisione sura yako. La sivyo nitakupoteza na nitakuitia mwizi, utakufa, utaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Mariam yuko wapi? Naomba uniambie Mariam yuko wapi?
Tatizo lako hujui tu mdogo wangu anapitia kitu gani kwa sasa. Mdogo wangu sio akula mchana, sio akula asubuhi, sio akula usiku. Eh? Kula kwenyewe mpaka afosiwe. Anashinda maeneo ambayo mlikuwa mnakutana sehemu za mwanzo wakati mna mahusiano. Ndio kila siku anashinda, anarudi usiku.
Mariam! Mariam! Mariam!
Tena kimbia. Kimbia mpaka miguu yako iguse kisogo. Unajua maumivu gani umempa mdogo wangu?
Moyo unauma. Moyo unauma.
Mariam. Mariam. Mariam.
Niache.
Mariam.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Naomba unisikilize. Tafadhali. Nimekuja mke wangu. Nimekuja kukuomba msamaha. Tuyamalize yaishe Mariam.
Sitaki kuona katika macho yangu. Sitaki kukuona kabisa. Ulishaniumiza. Ukanifukuza kwako, unitaki.
Sikupenda mimi kuharibu ndoa yangu. Yule mwanamke anatoka kijijini kwetu. Na yule mwanamke sio mtu mzuri Mariam, mke wangu. Amekuja tu kutaka kuharibu ndoa yangu Mariam. Yule mwanamke kilichosemekana nimepata ufunguzi baada ya baba yangu kuja kuniambia yule mwanamke ana mwezi sasa ametoroka kule nyumbani kijijini na ametengeneza matukio ya uongo. Ameandika barua aliyokuja nayo. Ile barua aliniambia kwamba imetoka kwa baba yangu, kumbe ni muongo. Ukweli nimeupata kwa baba yangu baada ya kuja. Yule mwanamke ana mwezi sasa tangu aondoke kijijini. Inaposemekana ametoroka, na yale yanayoandikwa mule baba yangu hahusiki na chochote.
Na kwa nini usiniambie?
Niliogopa, sikutaka kukiuka maamuzi ya mzazi. Nilijua ni ukweli mtupu, kumbe ni uongo tu ule.
Hivyo yeye aliumia kiasi gani? Ulinidhalilisha. Jamii nzima iliona mimi sio amana. Uliona mimi wa ovyo. Alafu unataka msamaha kwangu? Si rahisi.
Najua umeumia sana mke wangu, ila naomba unisamehe. Naomba urudishe kamba yetu ya upendo. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mke wangu tafadhali. Naomba unisamehe Mariam. Najua nimefanya maamuzi ambayo sio. Naomba unisamehe mke wangu, bado nakupenda mimi. Tafadhali, siwezi kuharibu ndoa yangu mimi. Naomba urudishe ndoa yetu Mariam.
Hiyo ndoa maisha ya haipo. Haipo. Yaani haipo kabisa, haipo.
Mariam.
Nilishakwambia. Endapo ukiniona nitemee mate. Endapo ukinikumbuka unichomee ubani. Unakumbuka? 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 Unakumbuka?
Mariam. Naomba unisikilize. Mariam, naomba urudishe kamba yetu ya upendo mke wangu. Tafadhali. Nakuomba. Naomba urudishe mapenzi yetu. Najua mimi chaguo langu ni wewe. Na sina chaguo lingine isipokuwa ni wewe mke wangu. Tafadhali. Naomba. Naomba Mariam. Naomba unisamehe. Tufanye aishi mke wangu tafadhali. Naomba unisamehe. Najua nimefanya maamuzi mabaya. Naomba unisamehe mke wangu.